Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi jalla wa ala fa innahu faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kuelezea maudhui ya khutba ya leo, niwakumbushe Waislamu, tunachelewa sana msikitini siku ya Ijumaa. Huu ni msiba, hili ni janga. Wenzetu waliotutangulia siku kama ya leo, msikiti kama huu ukija muda kama huu utakosa pa kukaa. Leo mtu anaingia muda huu anapata safu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hili ni tatizo. Bado hatujaelewa fadhila za Ijumaa, na ukiangalia sababu gani inayotufanya tuchelewe, utakuta sababu hazina maana. Tujitahidi kuwahi msikitini siku ya Ijumaa mapema. Jitahidi ufike kabla ya khatibu. Tunajua fadhila za kuingia msikitini siku ya Ijumaa kabla ya khatibu. Miongoni mwa fadhila hizo ni kusajiliwa jina lako na malaika. Kila siku ya Ijumaa kunakuwa na malaika maalumu ambao wapo katika milango ya msikiti, wanafanya kazi ya kuwasajili na kuwaandika wale ambao wanaoingia msikitini kabla ya khatibu. Khatibu akishaingia wanafunga madaftari. Wewe unaonaje kila Ijumaa jina lako halipo katika jarada hilo la malaika? Hivi utakuwa upo tayari uambie kuna sehemu fulani mheshimiwa fulani amesema watu wafike pale kwenye mkutano kila weekend. Anayefika saa 1 kamili asubuhi atapata shilingi 100,000. Anayefika saa 2 50,000, saa 3 30,000, saa 4 20,000. Anafika saa 5 hana kitu, atachelewa mtu. Tuseme ukweli, tunajua yamesemwa mengi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu siku ya Ijumaa. Tujitahidi, usiwe na mazoea wewe kila siku ya Ijumaa wewe ni mchelewaji, lakini kwenye viwanja vya mpira wewe ni wa kwanza. Hili ni tatizo.